Inaanza saa ngapi? Saa 6.
Saa 4.
Ibada inaanza saa ngapi? Ibada rasmi inaanza saa ngapi?
Saa 4.
Saa 4 kamili, saa 4:30 au saa 4?
Saa 4 kamili.
Maana saa 4 ni saa 4, hata kama iko dakika 59 ni saa 4, sio? Ni saa ngapi?
4 kamili.
Sasa Mungu anaangalia utii. Patano ni saa 4 kamili. Mungu anaangalia huyu mtu, je, alinitii? Jamani, ibada kesho saa ngapi? Saa 4. Haya, Mungu saa 4 hiyo Mungu ameshafika. Mungu sio mwanadamu. Saa 4 hiyo malaika wameshafika. Wanasubiri. Amekuja mama mmoja tu, akaja mama wa pili. Haya, wengine mpaka saa 4:30, saa 5, yeye ndo anaendelea kuja. Saa hiyo anasema haleluya, Mungu yuko hapa. Kwenye ukurasa wa kwako, ukurasa wa kwako, kwa habari za kwako. Kuna ile historia marehemu. Sasa kwenye ile, hata sio historia, kwenye ile si ile inasomwa duniani. Ile duniani hata wanafukia fukia utasikia marehemu alikuwa mtu mzuri, hata kama alikuwa mbaya, alikuwa anahudhuria kanisani, mtu mwenyewe ili tu wakuondoe tu, ili maana hawataweza kusema hata siku moja huyu jamaa alikuwa mfisadi. Umewahi kusikia?
Hapana.
Yaani hata kama alikuwa amewanyang'anya watu mashamba, hawatamsema. Siku hiyo sikilizia historia yake. Aliishi na watu vizuri. Wakati kuna wengine wanalia machozi. Kwa kweli alikuwa mtu wa watu sana. Marehemu alikuwa mtu mzuri. Sasa hiyo habari zinazoongelewa ni tofauti. Ila sasa ukija kwenye ukurasa ule, ukurasa wako huu, habari zilizoandikwa ni tofauti na karatasi yako. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa tuache hiyo. Sasa kila habari za kwako zinaandikwa. Amechelewa ibada, amevunja patano, sio mtiifu, mwongo. Haleluya, tutubu. Hey. Jamani, kesho tuwahi tena, kesho ibada ni saa 4. Malaika wanafika. Fulani mwongo. Baba naomba nibariki. Baba nibariki. Nakubarikije wewe ni mwongo upande wake? Hauna ujasiri wa kwenda mbele zake kama kina Shadraka aliposema hapana. Na ijulikane kwamba Mungu yuko Mungu. Hatutaogopa tanuru maana yuko Mungu, tunaye Mungu. Na huyu Mungu ndiye atakaye kwenda kujidhihirisha. Sasa na ndio maana tunaogopaga saa zingine. Nimwombee mgonjwa kwa jina la Yesu. Kwa sababu kwanza huku ndani anakuambia wewe ni yupi? Wewe ni yupi unataka kumwomba? Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Simama kwa zamu yako katika nafasi yako, kuwa mtii. Angalau basi hata utii uandikwe kwenye ukurasa wako. Umeacha dhambi kweli, lakini kuna vitu vingine unashindwa kumtii baba yako. Amen. Kama vile baba sisi wazazi wa duniani tunavyoumia na kukereka, tunavyokosa, yani watoto wetu wanavyokataa kututii. Unakasirika, Utasikia wewe kama hutaki kunisikiliza mimi, toka hapo nyumbani kwangu, kajenge huko, katafute maisha yako. Mimi kwanza sijapewa kitu na baba yangu. Unaanza kuwaza, kwa nini? Utii. Ni neno dogo sana. Ni neno dogo sana. Na ndio kilichowahamisha wengine, kikawaondoa katika nafasi zao, wakashindwa kusimama katika nafasi zao. Amen.
Amen.
Twende mbele, anasemaje?